Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Oktoba 8 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya fursa hii ambayo umetupatia wana wako na binti zako tuweze kujifunza. Enda nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Nabii wa Galilaya. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Yohana sura ya 6 na ile aya 14. Neno la Mungu linasema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Watu wengi waliokuwa na elimu na mvuto walikuwa wamekuja kumsikiliza nabii wa Galilaya. Baadhi ya hawa watu waliangalia kwa shauku umati wa watu waliokusanyika na kumzunguka Kristo wakati akifundisha kando kando ya bahari. Katika mkutano huu mkubwa, matabaka yote ya watu yaliwakilishwa. Alikuwepo mtu maskini, mtu asiyejua kusoma na kuandika, ombaomba aliyevaa nguo zilizochanika chanika, jambazi akiwa na muhuri wa hatia katika uso wake, mtu mwenye ulemavu, mtu aliyeathiriwa na uraibu, mfanya biashara na mtu aliyekuja kupitisha muda, wa juu na wa chini, tajiri na maskini, wote wakisukumana ili kupata nafasi ya kusimama na kusikia maneno ya Kristo. Watu hawa waliostaarabika walipouangalia mkutano huu wa ajabu, walijihoji wenyewe, je, ufalme wa Mungu unaundwa na mchanganyiko wa watu wa aina hii? Kwa mara nyingine tena Mwokozi alijibu kwa mfano. Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke, akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Miongoni mwa Wayahudi, chachu ilikuwa wakati mwingine ikiwakilisha dhambi. Wakati wa Pasaka watu walielekezwa kuondoa chachu zote kutoka katika nyumba zao, sawa na jinsi ambavyo walipaswa kuondoa dhambi kutoka katika mioyo yao. Kristo aliwaonya wanafunzi wake, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Luka 12 na ile aya ya kwanza. Na Mtume Paulo anaongelea juu ya chachu ya uovu na ubaya, Wakorinto wa kwanza sura ya 5 na ile aya ya 8. Lakini katika mfano wa Mwokozi, chachu inatumiwa kuwakilisha ufalme wa mbinguni. Inawakilisha nguvu inayohuisha, inayojumuisha ya neema ya Mungu. Hakuna mtu ambaye ni mwovu sana. Hakuna ambaye ameanguka chini sana kiasi ambacho amekwenda nje ya mipaka ya utendaji kazi wa nguvu hii. Ndani ya wale wanaojisalimisha kwa Roho Mtakatifu, kanuni mpya ya maisha inapandikizwa. Sura ya Mungu iliyopotea inapaswa irudishwe ndani ya mwanadamu. Lakini watu hawawezi kujibadilisha wenyewe kwa njia ya utashi wao wenyewe. Mwanadamu hana uwezo ambao anaweza kuutumia kufanya mabadiliko hayo. Chachu, kitu ambacho kwa ujumla wake kiko nje yake, lazima kiingizwe katika chakula kabla badiliko linalotakiwa halijatokea ndani yake. Kwa hiyo neema ya Mungu lazima ipokelewe na mwenye dhambi kabla hajafaa kuingia katika ufalme wa utukufu. Utamaduni wote na elimu yote ambayo ulimwengu unaweza kuutoa utashindwa kumfanya mtoto wa Mungu aliyeharibiwa na dhambi awe mtoto wa mbinguni. Nguvu inayobadilisha lazima itoke kwa Mungu. Badiliko linaweza kufanywa tu na Roho Mtakatifu. Mpendo wa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, katika tafakari zaidi mwandishi anauliza, je, chachu ya neema ya Mungu imebadilisha mtazamo wangu na tabia yangu? Mpendo ambaye umekuwa ukifuatilia masomo ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo hili la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo lisema Nabii wa Galilaya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu udumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.